Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema nikufundishe, na leo tunataka tujifunze jambo. Utajuaje umepewa karama ya uponyaji? Utajuaje umepewa na Mungu karama ya uponyaji? Kumbuka ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 8, maandiko yanaonyesha kwamba wengine wamepewa karama za tofauti tofauti. Wengine wakapewa neno la hekima, wengine maarifa, wengine imani, wengine uponyaji, wengine miujiza, ishara na maajabu, wengine karama za kufasiri lugha, wengine kunena kwa lugha. Kwa hiyo karama nyingi zimetolewa, zaidi ya karama 9 zimetolewa na Roho Mtakatifu. Sasa swali la kujiuliza, wewe una karama gani? Au utagundua kwamba Mungu ameachilia karama gani? Lakini pia swali la pili, je, kama umepewa karama ya uponyaji, utaweza kujuaje kwamba Mungu ameachilia karama ya uponyaji? Kuna ishara utazigundua, utaziangalia na zitaweza kukusaidia. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8, maandiko yanasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, mtafukuza pepo, lakini pia mtatakasa wenye ukoma na mtafanya mambo ya kufufua wafu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 18, pia amezungumza kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviachilia kwa mtu yeyote anayemwamini na kuponya wagonjwa au kutembea na karama za Roho Mtakatifu ni mtu yeyote, maana Roho Mtakatifu hutoa kadiri apendavyo. Lakini pia na huduma za Kristo za kumtumikia Mungu hutoa kadiri apendavyo, kama alivyosema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 11, sura ya 4 mstari ule wa 11, ambapo alisema kwamba Mungu alipoteka mateka Bwana Yesu, ina maana akawapa watu vipawa na huduma, wengine akawaita mitume, wa kwanza wakawa mitume, wa pili manabii, wa tatu wainjilisti, wa nne wachungaji na watano walimu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie na nikufafanulie na nikuongoze kwacho ni kwamba kuwa na kipawa cha Kristo, kuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu ni haki yako, na unaweza kupokea na unaweza kupata. Sasa utagunduaje kwamba Mungu ameweka karama ya uponyaji? Cha kwanza, utaanza kuota ndotoni unawaombea watu wanapata afya, wanapona. Cha pili, utaona unafukuza mapepo, ya maana kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo. Ndio maana tunamwona Yesu mwenyewe kwenye kile kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza, anakuambia Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa. Lakini kitu cha tatu utakachoweza kukiona ndotoni kinachodhihirika kwamba wewe ni una karama, utakuwa ni mtu mwenye huruma. Lakini pia cha nne, utakundua ndotoni unawatoa watu labda kwenye maji wamezama, kwenye matope, au unaona unaongoza watu kwenye ndege kuwatoa kwenye mapambano au vita imetokea, alafu wewe ni mpiganaji, au ni mnacheza mchezo, au kwenye mpira wewe unasaidia kufunga ili kuwakomboa watu wengine ili washinde, au unashangaa mlikuwa kwenye mashindano unapambana hadi unashinda. Lakini kwenye ulimwengu wa kawaida unashangaa ni mtu ambaye una huruma na hutaki watu wapitie kwenye shida. Unapomwona mtu anasumbuka labda na nguvu ya giza au na ugonjwa fulani, moyo wako unauma. Au kitu kingine cha mwisho, unashangaa Mungu anaweka mzigo kwenye maisha yako. Labda Mungu anaweza kuweka maumivu ya moyo kwa sababu unaishi karibu na watu wenye maumivu ya moyo, au Mungu ameweka karama ya uponyaji wa wagonjwa wenye shida ya moyo. Kwa hiyo utashangaa moyo unauma, na kadri unavyowaombea watu ina maana ndipo unapona. Au unashangaa kiungo chako fulani au mwili wako hauko sawa, ni mpaka uombee watu, ni mpaka wakomboe watu, ni mpaka wafungue watu. Yesu hayo yalikuwa yakimtokea, Lakini pia Yesu alikuwa akiwahurumia watu alipoona wana shida. Maandiko anasema na Yesu akawahurumia. Hata kama inaonekana anajitenga na wanafunzi wake kwenda kula, ukisoma kitabu cha Marko, lakini baada ya kuona makutano makuu ya watu akawahurumia. Lakini pia tunamwona Yesu mwenyewe anakutana na mama mjane akiwa amefiwa na mtoto wake, kijana wake mwenye umri wa miaka 12. Yesu akamhurumia na akamponya, akamfufua. Lakini pia tunaona Martha na Mariamu walipomlilia Yesu, na Yesu akawahurumia na akamhurumia Lazaro akamfufua. Kwa hiyo roho ya huruma, roho ya kujitoa, roho ya utu wema, roho ya fadhila, haya yote matunda ya Roho Mtakatifu akiwa nayo mwanadamu, ina maana amepewa roho ya uponyaji. Ndio maana hata wale madaktari wanaokuwa wameitwa kwenda kufanya kazi labda hospitalini, wale unakuta wana moyo wa huruma. Kwa Mungu kiroho anaweza kukupa moyo wa huruma. Mungu kiroho anaweza kukupa moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine, kubeba matatizo ya watu wengine ili uweze kuwasaidia. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya ishara zinazoonyesha. Na ishara nyingine, unaona kila wakati unahubiri Injili, kila wakati unaomba, au kila wakati unaongozwa na malaika, au unafunuliwa na vitu vingi vya sirini, au unaona unakomboa, au unaoneshwa watu wenye shida na matatizo na magonjwa mbalimbali ndotoni, basi jua Mungu anataka uachilie uponyaji na uweze kuwakomboa mamilioni ya watu. Au unaona ndotoni unawaombea watu, labda unawapaka mafuta, labda unafukuza mapepo, labda unakomboa watu kutoka kwenye shida na vikwazo, au unaoneshwa vikwazo vya maisha ya vifungo ili uweze kuwafungua watu na wewe uweze kujifungua. Maisha ya mwanadamu yeyote anayempenda Mungu na anayeamua kumtumikia Mungu, Mungu ataachilia vipawa na karama. Kumbuka, kipawa Mungu anachokiachilia ndo ufunuo wako utakaoweza kukuinua na kuweza kukusaidia. Unachohitaji ni kuzidi kumsihi Roho Mtakatifu azidi kukuongoza, kukufunulia, kukufundisha, lakini pia kukuongoza na kukuunganisha na watu sahihi watakaoweza kukusaidia, lakini pia kutengeneza platform ya maisha yako itakayoweza kukusaidia ili uweze kufanya impact kubwa kwenye maisha ya watu wengi. Nawapenda sana. In Jesus name. Ciao.